Kamati ya uchunguzi nchini Urusi imeagiza kukamatwa kwa washtakiwa wengine watatu wa familia moja, yaani baba na watoto wake wawili ambao tayari wamefikishwa mahakamani na kujumuishwa kwenye kesi ya shambulizi la kigaidi lililoua zaidi ya watu 130 Crocus City Hall nchini Urusi, wakidaiwa kuhusika kwa kuwasaidia magaidi hao kwenye masuala mbalimbali ikiwemo kupanga mipango ya shambulizi, lakini pia kuwauzia gari jeupe ambalo walitumia kufika katika holo hilo na kuwaua watu, kisha wakalitumia gari hilo hilo kujaribu kutoroka. Washtakiwa hao ambao ni Islomov Israel Ibrahimovic mwenye umri wa miaka 62, yeye ndio mzee ambaye ana watoto wawili ambao watoto wake ni Islomov Aminchon mwenye umri wa miaka 33 na Islomov Dilovar ambao umri wake bado haujabainishwa, ambao wote wamesomewa mashtaka na kupelekwa mahabusu hadi Mei 22, 2024 watakaporudi tena mahakamani. Kwa mujibu wa uchunguzi, mshtakiwa watatu wa mauaji kati ya wanne waliofikishwa mahakamani jana usiku, ambaye anaitwa Shamsidin Faridun mwenye umri wa miaka 25, alimshawishi Islolovich Amnichon, huyu mtoto mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni mtoto wa huyu mzee, na kufanikiwa kumuingiza kwenye kundi lao la kihalifu kipindi cha mwezi Januari mwaka huu, na baadaye akamuingiza kwenye kundi hilo mtoto Dilovar mwezi Machi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2024, akafanikiwa kumuingiza pia kwenye kundi hilo. Itakumbukwa usiku wa kuamkia leo wanaume wanne waliohusika moja kwa moja na kuua watu kwenye shambulizi hilo walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na kesi ya ugaidi, ambapo wamefikishwa mahakamani hapo wakiwa na majeraha na mwonekano dhaifu unaodaiwa kusababishwa na nguvu iliyotumika kuwadhibiti wakati wa kuwakamata, lakini pia adhabu ya kuteswa iliwatajwa waliowatuma na genge lao lote. Washtakiwa hao wametambuliwa kwa majina, ambapo mshtakiwa wa kwanza anaitwa Delazons Mirzoev mwenye umri wa miaka 32, wa pili ni Saidakrami Morodale mwenye umri wa miaka 30, wa tatu ni Shamsidin Farduni mwenye umri wa miaka 25 na wa nne ni kijana mdogo Muhammad Sobri Faizov mwenye umri wa miaka 19 ambaye amefikishwa mahakamani akisukumwa kwenye kiti cha wagonjwa huku akionekana kuwa mahututi, ambapo wote kwa pamoja wamerejeshwa rumande hadi Mei 22, 2024. Mimi ni Bakari Chijumba.
Закончили, выходим.
Так, туда не надо.
Да, совершенно.